Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update, na update hii leo inahusiana na issue ambayo amezungumza Harmonize Konde Boy kipindi akifanya media tour pande zile za redio mojawapo kubwa tu hapa Tanzania, hii hapa si nyingine bali ni EFM. So ni kwamba Harmonize bwana alivyokuwepo pale wakati anafanya media tour kwa ajili ya kutambulisha wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la All Night, ambao amefanya yeye na Angela, wimbo ambao umepata mafanikio makubwa sana kwa the way jinsi ulivyopokelewa, na umefika namba 1 on trending tab za YouTube hapa Tanzania. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba wakati uko pale amezungumzia vitu vingi sana Harmonize, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia na vimecatch attention kubwa sana ni kuhusiana na mahusiano yake. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo katika mahusiano machache sana tokea aingie katika game hii ya Bongo Flava na atambulike na watu wote, yani watu waanze kumtambua Harmonize kama msanii, yani nazungumzia tokea awe superstar. So kitu ambacho kimetokea bwana kwa Harmonize ni kwamba tunafahamu kwanza alivyotoka tu alikuwa na mahusiano na moja kati ya waigizaji wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la Jacqueline Wolper. Baada ya hapo akaja akawa na mahusiano na mwanadada wa asili ya Kiitaliano anayefahamika kwa jina la SARA Michelotti, na pia baada ya hapo pia akaja akawa sasa hivi hapa tunamuona akiwa katika mahusiano mapya na Kajala Masanja, ambapo mahusiano yao kwa sasa hivi yamekuwa yako hot sana na yana trend zaidi katika mitandao ya kijamii. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize amefunguka sasa, kwa sababu kuna vitu ameshawahi kufunguka. Kama nakumbuka kipindi ana perform Dodoma, alifungukaga on stage sababu ambayo ilimfanya yeye kuachana na mpenzi wake wa kwanza kabisa ambaye tulikuwa tunamfahamu Jacqueline Wolper. Akasema vitu vingi sana vya aibu mpaka watu walishangaa sana vitu ambavyo aliviweka wazi siku ile. Lakini safari hii sasa ni kwamba wakati anafanya media tour ni kwamba ndo akafunguka sasa kwa mara ya kwanza kuhusiana na sababu ambayo ilimfanya yeye aachane na mke wake SARA yule wa kizungu. Tunamzungumzia SARA Michelotti, msichana fulani hivi wa Kiitaliano, ambapo tuliona mpaka walifikia hatua ya kuvalishana pete. Jamaa alienda mpaka Italy akamvalisha pete kule mbele ya familia yake, kisha alivyorudi Bongo baada ya muda kidogo wakafunga ndoa ambayo ilikuwa ni ndoa fulani hivi low key, ilikuwa ndoa ambayo haikuwa kubwa kihivyo, alifunga ndoa yeye na familia tu, so na watu wake wa karibu. So hicho ndio kitu ambacho kilitokea, lakini sababu ya wao kuachana alikuwa hajawahi kufunguka. So mimi mwenyewe niko hapa leo kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na sababu ambayo Harmonize mwenyewe amefunguka kupitia interview hiyo ambayo alifanya na akazungumza ni nini ambacho kilimfanya yeye aachane na mke wake huyo SARA Michelotti. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba nyota wa mziki kutoka Konde Gang, msanii Harmonize TZ amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa tangu abwagane na alikuwa mke wake wa ndoa SARA Michelotti, ambapo amesema kutokana na umbali wa mapenzi kati yake na mkewe ndio ilisababisha kuchepuka na mwanamke mwingine ambaye amezaa naye mtoto mmoja wa kike na kupelekea kuachana na mkewe. So sababu ndo hiyo hapo ya kwanza kabisa ambayo Harmonize mwenyewe amefunguka. Ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize ana binti ambaye anafahamika kwa jina la Zuu Konde Girl au Zulea, ambapo binti yule bwana ni kwamba kumbe chanzo ni kwamba SARA alikuwa anasafiri sana kwenda Italy kwa sababu yule pale ni mfanya biashara na ana vitu ambavyo ana run kule. Kwa hivyo basi long distance relationship ndio ilimfanya Harmonize achepuke mpaka akaja kupata mtoto na mwanamke mwingine anayefahamika kwa jina la Chantel, na wana binti huyu hapo mmoja. So hiyo ndo moja kati ya chanzo ambacho kimesababisha Harmonize aachane na mkewe SARA, kwa sababu SARA hakuwa tayari ku accept hiyo issue ya Harmonize kuzaa na mwanamke mwingine. So hiki tunaweza tukaona pia ina relate na issue ambayo ilishawahi kutokea kwa msanii mwingine mkubwa hapa Bongo, nguli wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na pia the same thing kilitokea kipindi alivyokuwepo na Zari. Long distance relationship pia ilikuwa ni ngumu sana kwake, kwa sababu kipindi kile pia Zari alikuwa mambo yake na business zote alikuwa ana take care akiwa kule South Africa, na Diamond yeye alikuwa amebezi zaidi hapa Tanzania. Hivyo basi Diamond naye pia akachapuka na Hamisa Mobetto wakapata mtoto DJ Dylan, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya wawili hawa kuachana. So Harmonize aliendelea.
Kupitia mahojiano yake kwenye kipindi, sorry, hii ilikuwa ni Planet Bongo, sio EFM. So kupitia mahojiano kwenye kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio siku ya Jumatano, Harmonize alisema, SARA sio kama nilikuwa simpendi. Yeye alisafiri akakaa kama miezi 3 kwa sababu alikuwa na matatizo ya kifamilia huko kwao. Kwa hiyo nikajikuta nimedate na mwanamke mwingine kutokana na ile long distance. Yule mwanamke akapata ujauzito na tukasema iwe siri, na nilikuwa nahudumia kila kitu. Sasa nikasema nikakataa, hivi mpaka lini? Nikamtafuta mke wangu SARA kumuelezea matatizo yaliyotokea kibinadamu, lakini ilikuwa mtihani kwake, so tukaishia hapo. Ameeleza hivyo msanii Harmonize. So sababu ndo hiyo kwamba yeye alizaa na mwanamke mwingine, lakini SARA hakukubaliana na hilo swala, lilimkera kupitiliza, hivyo ikabidi waachane. Ikumbukwe kuwa wawili hao walifunga ndoa mnamo Septemba mwaka 2019. Ndani ya ndoa yao hawakujaliwa kupata mtoto na waliweka wazi kuachana mwisho mwa mwaka jana mwaka 2020. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Kumbe hapa sasa tunajua kwamba kilicho happen kati ya SARA na Harmonize mpaka ndoa yao ikaisha ni the same thing ambacho kili happen pia kwa Diamond Platnumz, na yeye pia mahusiano yake na Zari yaliisha hivyo hivyo. Tofauti ni kwamba Diamond alipata watoto, lakini huku Harmonize hakupata mtoto hata mmoja. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue, ambapo huyu hapa anaitwa Ayub 77 amesema kwamba yani ukisoma unagundua ni story ya kutengeneza, yani miezi 3 tu. Ameuliza hivyo huyu jamaa. Huyu hapa anaitwa Tris amesema kwamba ila wanaume hapana kwa kweli. Wanawake watafute hela tu aisee, miezi 3 tu, ameuliza hivyo. Hii issue ya Harmonize kumchiti SARA au kushindwa kuvumilia ile issue ya long distance relationship, issue ya kwamba SARA alikuwa mbali kwa muda wa miezi 3, watu wengi sana wamekuja kucriticize kwamba wakiona ni muda mdogo sana ambao mtu kama kweli umejizatiti na uko kwenye ndoa na unampenda mtu uliopo naye, huwezi ukafanya hivyo mpaka ukapata mtoto. So ni kitu ambacho watu wengi sana hapa wanaonekana kabisa wamekuwa wakidoubt. So miezi 3 tu ndo mpaka achite. Huyu anaitwa I am Salha ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Madiono S ameandika kwamba yani miezi 3 tu do, hii jamaa halina uvumilivu kabisa. Farma 85 amesema kwamba mkuu Hamo ana statement mbili tofauti kuhusu huyo mwanamke mwenye mtoto. Niko bize kidogo, anachoongea mteja wangu ndizi, lakini hebu nenda nawe pia ukasikilize interview ya EFM. So huyu hapa amekuja ku connect dot, ni kwamba inavyoonyesha kwa yeye mwenyewe jinsi alivyomsikiliza Harmonize, anaona kama vile mambo yamekuwa tofauti tofauti, kwa sababu anaona kama vile kipindi alivyofanya interview ya EFM kuhusiana na mwanamke huyu huyu SARA alifunguka vitu tofauti kidogo, na huku pia katika Planet Bongo East Africa amefunguka tena vitu vingine tofauti. Kwa hiyo ni kama vile story mbili tofauti. Nitasikiliza vizuri interview ya EFM, nitaiconnect na hii ya Planet Bongo, nitakuja kuletea update kwamba nini hasa kimehappen mpaka huyu jamaa akaja kuleta doubt. So stay tuned, nitakuletea pia hilo swala la huyu jamaa alilozungumzia hapa, tutalifanyia uchunguzi wa karibu. Walker amesema kwamba tunajua mtoto sio wake. Huyu jamaa amekuja kubasti hivyo kusema kwamba kwa sababu kuna tetesi zinasemekana kwamba yule mtoto Zulea sio wa kwake, na kuna tetesi nyingine nzito zaidi kuhusiana na afya ya uzazi ya Harmonize, na pia kuna tetesi tena nyingine ambazo zinahusiana na SARA kujihusisha na kimapenzi na mvulana mwingine wa hapa hapa Tanzania. Zote hizo nitakuletea, cha msingi wewe ni kustay tuned, tutaleteana hizo update hivi karibuni. Na ile mimba, huyu anaitwa Sadi Msabaa amesema kwamba na ile mimba aliyotangaza Dodoma kwa SARA kuwa SARA mjamzito iliharibika, anauliza hivyo. Ni kweli kuna kipindi of course Harmonize alishawahi kufunguka kwamba mke wake ana mimba na vitu vingine kama hivyo. Kama nilivyokuambia ni issue siku ambayo alishawahi kuzungumza kuhusiana na issue ya SARA. Ni kwamba Harmonize alishawahi kuzungumza kuhusiana na SARA. Kuna kipindi alikuwepo pale Dodoma, Anafanya show akafunguka akatoboa siri kuhusiana na issue kwanza ya Wolper, sababu ya yeye kuachana na Wolper, and then baada ya hapo akaja akazungumza kwamba SARA ni mjamzito. So watu wanauliza, je, ile mimba imeishia wapi? Kwa au ni drama au ni kiki ambazo huaga anatengeneza kwa ajili ya kucatch attention? So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Je, wewe unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.